Naam, karibu tena mtazamaji. Aliyekuwa kamanda wa chuo cha mafunzo ya maafisa wa magereza Wanini Kireri amezikwa leo nyumbani kwake katika kijiji cha Ndaiga, eneo la Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Kireri alihudumu kama kamanda wa kwanza mwanamke wa chuo hicho hadi kifo chake. Kwenye hafla hiyo ya mazishi iliyohudhuriwa na waziri wa usalama Fred Matiang'i pamoja na viongozi wengine serikalini, Kireri aliombolezwa kama afisa mwenye bidii kazini na aliyetegemewa pakubwa na idara nzima ya magereza.
I have been trying to come to terms with this situation personally, as the leader of this ministry, and also, as a public servant, as a believer. There is a time in life when you conclude that surely there must be a reason why God allowed this to happen. I want the world to know from me, as somebody who worked with this wonderful woman, that we have lost one of our best officers in the system. Death this time round has not only been unkind to us, but it has been violent and unacceptably painful in the death of Wanini. I will miss her. And anybody who runs this sector will know. And therefore, my brother, the Brigadier Warioba, the Commissioner General, and my sister, the Deputy Commissioner General, my sister, the PS, my sister, the Chief Administrative Secretary, and all of you senior colleagues, the clergy, I think I comfort you the best way I can as your minister. If you're going to miss this woman, we'll miss this woman.